Is WomenMatters with Lilian Mwasha. Baba, katika jina lako takatifu tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru Mungu kwa maana umetuchagua sisi kuongea na watoto wako. Asante kwa maana meza ya WomenMatters iko kwa ajili ya kuponyesha ndoa, kwa ajili ya kuponyesha familia, kwa ajili hata ya kuponyesha urafiki na relationships ambazo ziko. Baba, tunasema asante, acha jina lako litukuzwe tunapoingia kwenda kuongea, acha watu wapone. Ni katika jina lako tunaomba na kusifu, amen. Mambo vipi? Karibu katika WomenMatters. Naitwa Lilian Mwasha na siku ya leo ndani ya WomenMatters kama kawaida tuko Moyo Kitchen and Bar iliyoko Masaki. Masaki hapa ni kama unakuja na daladala unafika kituo kinaitwa kwa Bakresa. Ukishashuka kwenye hicho kituo, ukimuuliza mtu yoyote Seacliff Apartment au Seacliff Court iko wapi, utaonyeshwa. Ukifika pale unaingia mule ndani unakutana na Moyo Kitchen and Bar. Siku ya leo tunalishwa vitu vizuri sana. Kuna biriani, kuna fish fillet, kuna fries, kuna chicken mutton, sijui ndio inaitwa button, sijui ndio mutton hiyo hiyo, but it's very good. Na thank you so much Moyo. Moyo, you are the best. Kwa hiyo mtu yoyote yule, na vile vile leo nimeambiwa kwamba kama una mikutano yako, una watu 20, 30, unataka waje kwenye restaurant kama hii wafanye na mkutano, wewe njoo tu, utaongea na mwanadada anaitwa Sabrina, atakusaidia na mambo yatakuwa fresh kabisa. Lilian ndio jina langu na WomenMatters ndio kipindi ambacho tuko nacho. Upande wangu wa kushoto niko na shoga yangu, mama yangu mpenzi sana, si mwingine anaitwa Sadaka, Auntie Sadaka.
Nilidhani umeishia Sadaka, nikwambie Lili inaitwa Anti Sadaka.
Naanzaje? Alafu huyo mtu aliyekupa hilo jina Sadaka, unajua you are the only Sadaka I know on earth.
Yaani nafikiri nilishawahi kuisema tena, ili jina nilipewa na bibi yangu mzaa baba.
Yani hakunaga Sadaka mwingine. Yeah.
The reason, trust me, sijui.
No, Sadaka is, yani ni bonge ya jina. Bonge moja la jina.
Alhamdulillah, nashukuru. I'm living the name.
Sadaka.
Naomba kuongezea majina yanapeleka kwenye reality. Kwa jinsi nilivyo, kwa mazingira niliyomjua Aunt Sadaka na jinsi alivyo na jina lake ni Sadaka.
Copy paste. It's true.
Yaani ni Sadaka. Sasa zawa kwako kamuite Shida. Hapo ndo utakuja kuona shughuli yake.
Kuna kitu kimoja cha muhimu sana nitakueleza siku moja. Unajua watu wengi wananitafutaga wanaulizaga, nitajuaje kusudi langu la maisha likoje? My life purpose iko vipi? Mimi nasema kusudi lako la maisha limebebwa. Huwa najiulizaga kitu kimoja, anti, baba yangu na mama yangu walikutania wapi? Do you understand? Wakati wananitunga mimi walikutania wapi?
Maswali yake jamani.
Hilo ni kusudi.
Sasa mimi Lili kanijibu
Umeona? Alafu kuzaa ndio hapo sasa. Yani ukiweza, ukipata bahati kama wako, linabeba kitu.
Sasa wewe unataka kuyajua ya nini?
Trust me. Yani alikutana mama alimuona baba alimuona mama wapi akamtongoza, mama akakubali, alikubalia wapi? Walienda wakamtengeneza vai wapi?
hilo somo refu.
Left left, umenielewa eh?
Lakini do we need to know yani about that auntie? Tunatakiwa tujue baba na mama walipokutana.
Alafu ulizaliwa wapi? Hivi umewahi kujiuliza ulizaliwa wapi?
Unajua Violet, ngoja nikwambie Violet, kuna wakati nafikia kunakuwa na some cases
Na kwa sababu gani?
Yeah.
ambazo ni muhimu kujibu.
True.
Unajua kuna wakati kuna mambo yanaenda alafu unajishangaa hayafiki mwisho, hayakamiliki, kila siku yamevunda.
Thank you.
Alafu unajiuliza kwani nakosea wapi? Unakuja kugundua kwamba kuna mahali kwenye process yangu ya maisha pana makosa. Makosa hayo sio wewe ulitenda, makosa yalitendwa na wazazi. Sasa ndio hapo point ya Lili anayoingia, lakini ni somo jingine tofauti kabisa, mbali na tunalofanya leo.
Yeah. Tofauti kabisa. Yani trust me. Sehemu, mkoa uliozaliwa, nchi uliozaliwa, hospitali uliozaliwa, kuna wengine tulizaliwaga majumbani, kuna wengine walizaliwa chini ya mti.
Na mara
Ni kusudi kabisa. Ukikaa na kulifuatilia auntie, you will come to realize ulizaliwa kufanya nini duniani. Yeah. Na wewe mama yangu, ehe, karibu Jamila.
mimi jamani, mi naitwa Jamila Beti na ndio jina linajulikana kwenye social media, lakini Jamila nilipewa na mume wangu wakati nimefunga naye ndoa.
Sawa. Basi story ndefu hizo wala tusiseme, lakini aya, aya, aya.
Lakini basi nilipozaliwa bwana, usinibanie bwana, mimi nimezaliwa China, Peking. Baba yangu alikuwa barozi Laurent Mtaivukwa, na nimezaliwa kusudi yangu lilikuwa ni nini sijui, niambie nyinyi mnajua makusudi.
Sasa wewe kwani
Sasa wewe mchungaji, yani mimi niko no, Ndio jambo julikane.
Kwa hiyo hujui uko duniani, hujui uko duniani kwa ajili gani?
Na kusudi mimi najua.
Yaani unasema hujui kusudi.
Sasa wapo ambao hawajui tuna katika hichi kipindi.
Tunaishi oh.
Sasa wewe kwani ujioni unavyoongea ongea si kichina china tu hicho tayari.
Kwanza uone alivyo.
Na hata dawa ninazotumia ni za kienyeji.
Yaani wewe sababu yako ni kweli.
Corona inakuja niko katika kashwagala.
Ui, ui.
Ehe, imenikuta kwenye kashwagala na zile dawa za mchaichai na nini na kashwagala za nachemsha na kunywa na kuoga. Afu ndo corona ka connect.
Uko vizuri, unajijua.
Lakini mimi ni Mhaya niliyezaliwa China
Kuna
Wacha.
enzi ya Nyerere.
Na jina la kuzaliwa mimi ndo
Wacha.
Yes.
nitegemea uniambie, maana
Jina la kuzaliwa ziko season mbili. La kuzaliwa kule lilikuwa lingine, la
Eti season 2.
Sasa tupe sasa lile la kuzaa.
kuokoka lingine. Ngoja, la kuokoka lingine.
sisi tunataka la kuzaliwa.
Sikiliza. Tunataka la kuzaliwa kwa sababu hilo ndo limebeba Tibilengwa.
Tibilengwa.
Kilengwa, maana yake ni nini?
Maana yake
Ya Tibilengwa, yani havilinganishwi.
Tibilengwa kwa Kihaya havilinganishwi. Nitafute kwa muda wako nitakueleza kusudi lako ni nini.
Najua niko na pasta.
Bidada, mambo vipi?
Poa.
Violet.
Yes, Violet.
Wazazi wako wakaona wakupe Vai, jina la kizungu.
Sijui. Mi hata sijui.
Maana yake ni jina la kizungu.
Sijui. Lakini napenda ni wenyewe wananitaga Vi.
Maana yake
Linaandikwa Violet. Wenyewe ukiitwa na watu ambao sio wa Tanzania watakwambia Violet.
Violet.
Ehe, sasa hata sielewagi mimi naitwa yani purple.
Kind of purple, kind of ile rangi fulani, lavender, unaelewa? Yaani kuna starehe fulani hapo ndani ya violet.
Kuna kitu fulani.
Wow, umejua hiyo? Mimi kumbe, oh, ndio maana napenda mambo mazuri mazuri.
Sasa ngoja niwajibu na mimi. Mimi kuniita hapa, hata ndege ningepanda, inanikumbusha season ya Maidadi.
Kumbe.
Tulikuwa tunatumia Kilimanjaro Hotel. Sasa hivi inaitwa nini? Tulikuwa tunaenda tunakaa wiki nzima.
Yeah, hiyo hiyo. Hyatt, yeah.
Akisema hali imechafuka na stress, tuende tukakae wiki nzima huko. Kwa hiyo tunakaa wiki nzima.
Wacha.
My dad alikuwa anajua kutupa good time. Rest in peace my dad, Laurent Mtalubuka.
Kipindi kinaitwa WomenMatters, niko na wamama hapa, wadada. Tuko wachache siku ya leo kwa sababu kitu tunachotaka kuongea ni kitu ambacho kinalenga jamii, ni kitu ambacho kinaumiza, ni kitu ambacho lakini tumesema tulie, tukutane to have lunch, alafu tuweze kuongea. Naitwa Lilian Mwasha, tukirudi nitakwambia ni kitu gani. Endelea kusikiliza, lakini naomba tu ukumbuke tuko Moyo Kitchen and Bar na tunapatikana Wasafi hapa hapa, hakunaga sehemu nyingine.
Changu.
Tutarudi. This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Karibu katika kipindi cha WomenMatters. Naitwa Lilian Mwasha na kama kawaida tunaletewa kesi nyingi sana kwenye simu, tunaletewa kesi nyingi sana kwa hizo namba ambazo unapiga. Kweli dunia ina matatizo, dunia ina mambo, na mambo yenyewe yakiletwa mezani basi tunakuwa tunayaongea ili yaweze kukufikia wewe na uweze kusaidia. Nitaanza na anti kwa sababu ni mwanasaikolojia na ni mama ambaye anasapoti na kusaidia wanadada, vijana, wamama. Anti bwana, kuna kesi nimetumiwa hii kesi wiki iliyopita. Mwanamke mdada wa miaka 38, alikuwa kuna sherehe, kaenda kwenye sherehe kakutana na mwanaume ambaye hamjui. Unajua kuna kitu kinaitwa love at first sight. Wamekutana wakapendana siku hiyo hiyo, usiku huo huo wakafanya pari pari pari, kawa pari. Kaka akachukua hoteli, wameenda hotelini wakafanya mapenzi siku hiyo hiyo ya kwanza.
Siku ya kwanza. Wow.
Wamefanya mapenzi na maisha yameendelea kama kawaida, lakini kitu anachoniambia, okay, mimi story nimekuja kutafutwa, nimetafutwa na kaka. Kaka akiwa ananiambia eti fulani ananiambia na ujauzito wangu. Kwa sababu baadaye of course huyu dada unajua anti, nimekuja kugundua kitu kimoja, ukiwa unasikiliza kesi, sikiliza kesi kwa pande zote mbili, kwa sababu ukisikiliza kwa pande moja siku zote utalalia pande moja. Lakini mimi nilipomsikiliza kaka nilipata hasira sana na dada. Nikasema dada kwa nini alifanya hivyo? Kwenda kuongea na dada sasa. Dada ananiambia ndio tulipendana, tukaenda hotelini. Kwenda hotelini ile nimeamka mimi kaka sikumuona asubuhi. Kaamka kaka hakumuona, kaka kashasepa. Piga simu, piga simu, kaka hapokei.
Au walifanya katika kulewa.
Akamtumia sijui, lakini akamtumia message baadaye, kaka vipi, mbona hivyo? Kaka akamjibu niko busy, tutatafutana, tutatafutana. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu kupita, dada akamwambia mimi na ujauzito wako. Umenielewa? Mimi na ujauzito wako. Aha, una ujauzito wangu. Kaka akapotezea. He, juzi dada amepost picha
Yuko na mtoto.
yuko na ujauzito. Yaani ule unajua ule ujauzito like anajifungua kesho.
Kwa kaka akashtuka. Hivi inaweza kawa kweli? Do you understand? Sasa kaka akachanganyikiwa kwa sababu unajua kuna watu hawatupi damu zao. Kwa akanitafuta akaniambia dada Lili kesi na nini. Of course kumfuata yule dada, dada akaniambia listen. Huyu kaka alikataa mimba. Na mimi kuna mwanaume, yani immediately nimepata ujauzito, kuna mwanaume mimi kaniona kanipenda. Kwa hiyo mwanaume kachukua mimba na mimi siwezi kulea mimba miezi 9 peke yangu.
Yeah.
Alafu leo hii eti nimejifungua au kwa sababu nimeweka status, mwanaume ndo ananitafuta. Kwa auntie, naomba unisaidie kwanza na huyu dada ambaye unawezaje kulala na mtu umekutana naye klabu?
Lili, nilitaka wakati ulipokuwa unaongea vitu vilikuwa vinapita kichwani kwangu.
Yani
Jambo la kwanza, yani kwanza kwa umri wa huyu dada ina maana na huyu kijana pia ni mkubwa kama yeye.
yes.
Kwa watu wa umri wao kufanya walichokifanya haikuwa bahati mbaya.
Malavu, wanasema malavu. Dada, nilimuuliza dada akasema nilimpenda.
Kama ni malavu ambayo labda pia alikuwa upande wa mwanamume, kwa nini asubuhi aliamka akakimbia?
Yeah. Thank you.
Haikuwa love, sawa. That was a quick night stand.
My God.
Tukubaliane tukatae, ile ni kwamba tumekutana, hicho ambacho dada anasema anasema it was love, nilimpenda, it was love at the first sight. It wasn't. Ile ilikuwa ni ile extreme emotions
You can't love somebody kwa mara moja.
No, lakini auntie.
kwamba kwanza Lili, ngoja ngoja Lili, usinikatishe.
Okay.
At the age of 38 uko loose, naomba nitumie hilo neno kwa expression, sawa.
Yeah.
At the age of 38 umekwenda umekutana na mwanamume pap pap siku ya kwanza na mkaenda mkamaliza kila kitu. Inawezekana ndani yake alikuwa na ombwe la mapenzi, ombwe la mtu wa kunipenda, ombwe la mtu wa kunionyesha na amenitamani, sawa.
Yeah.
Hiyo inaweza ikawa tatizo la pili, la kwanza. Lakini tatizo la pili ni ile yule binti alifanya maamuzi kwa mhemuko ule wa pap. Inawezekana haikuwa hata mapenzi, it was just infatuation. Amemuona, amegusa mahali, kitu kimelipuka, sawa.
Ndio maana nikasema inawezekana hata walilewa akili za pombe, ndio maana mwanaume alivyoinuka akakimbia.
Inawezekana ilikuwa ni akili za pombe, umenielewa? Kwa hiyo pale ambapo walikubaliana wakatoka walikokuwa mpaka kwenda chumbani, inawezekana ilikuwa ni makubaliano ya kwenye kichwa cha pombe au ilikuwa ni makubaliano ya kuitikia vichocheo vya mwilini, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo wamekwenda, wameingia, wamefanya walichofanya. Asubuhi kijana anaamka, alafu anasema, "Ah, hivi mimi ndo nimefanya hivi?"
Aka regret.
Akatimka.
Hakuamini, akakimbia, sawa. Na inawezekana alivyomuona yule binti wakati akiwa mzuri na makeup damu, kaka si yuko kwenye pombe,
Na makeup and everything.
Hapo ndo tunabugi.
alimuona ni mzuri labda kulingana na matamanio yake, lakini pombe zilipoisha, alipomwangalia it was like huyu mimi sitaki, sawa. Kwa hiyo baada ya pale mvulana yeye it was typical one night stand. Msichana kwa sababu alitumikia hisia zake kwa mara ya kwanza hapo hapo, hakuzichunguza. Msichana akabaki na napenda napenda napenda, akapiga akapiga simu, akapiga simu, akapiga simu, akapiga simu, lakini kijana hakuwa kwenye mapenzi, sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu binti akajiona kama kuna mwingine sasa, huyo mwingine sijui alimpenda pia
Au vipi, yeah.
Au vipi?
au ilikuwa ni ile kwa sababu mimi nimeshatembea kule, mambo yameharibika, wacha niende basi na huyu kijana, at least labda anaweza kunisaidia zile hisia nilizoziharibu kule akazitengeneza sawa sawa sawa. Sasa huyu kijana inawezekana kabisa aliambiwa na mimba yake, halafu akakaa akajiuliza, ile sura au yule mtu ndio naenda kutengeneza naye mtoto.
Akatimka.
Atatokaje?
Au inawezekana pia huyu kijana labda ni mume wa mtu au ni mchumba wa mtu, umeona,
Yeah.
Na alifanya by mistake.
na alifanya by mistake, ndio akaona mimi sitaki kwanza, mimi huna mimba yangu, sikukumbuki, sijui kitu gani kitu gani. Mwisho kibinadamu akaanza kufeel guilt, hivi kama ni mtoto wangu kweli, ina maana ni kwamba natupa damu yangu.
Yeah.
Ndio anarudi mbio wakati tayari mambo yamekwisha. Inawezekana hata yule mwanamke zile hisia alizohisi kwamba anampenda ndio hakuna tena, amekutana na mwingine ambaye amemuonyesha mapenzi ya kweli sasa aliyokuwa akiyataka.
Yeah. Kesha pewa mtu mwingine ambaye alikuwa akiyataka. Sema kauziwa buyu.
Naomba nikwambie, yule kaka hata aende wapi, kwanza yule msichana anaweza kumruka, Unless wafikie point ya unless
Atasema alimbaka.
Ah ah.
wafikie
Fungulia kesi ya ubakaji.
Anaweza kaambia sijawahi kutembea na wewe.
sija wala sikujui.
Kuna DNA. Nakumbuka nilibakwa siku sehemu fulani.
Ndio hapo ifike kwamba kuwaende kwenye DNA.
Labda ndo mbakaji wangu kafika.
Lakini anachosema Jamila pia ni kweli kwamba jamani, mimi niliwahi kubakwa na sikuwahi kumjua aliyenibaka, kumbe ni huyu, na akakufungulia kesi.
Ndio kubakwa. Alafu anaenda mimi kumbe ni huyu afungwe. Afungwe.
Yani what I know kwa upande wa mwanamke, anti, mwanamke akiamua, yani akiwa katika hali ya kupenda, huwaga nasema tuko tofauti sana.
Lakini
Yani huwa tunaingia mikono, tunaingia kichwa, tunaingia na miguu, alafu tukishatibuliwa.
Vai na kukatalia na kukatalia. Penzi la masaa mawili, penzi limefika.
anti linawezekana.
Ngoja anti,
Ah, anti
Anti,
ngoja mimi niongezee.
ungenisikiliza point yangu kwanza.
anti, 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 mimi sisi si mabinti
Na umenitoa kwenye point. Yaani nataka nimuonyeshe anti.
alafu vile vile mueleze anti, ngoja nikae upande huu watuelewe.
Njoo shoga yangu, hawa mama hawa wanataka kutuletea 4G zao hapa.
Anti, kuna sehemu inafika
Ha, kwani mimi nimeshaongea?
3G.
unakutana na kijana.
Mimi bado sijaongea.
Tulia.
Utaongea anti, wala usijali.
Sasa wewe unasema nimeletea 4G zetu vipi?
Bado subiri.
Tulia.
Kuna sehemu inafika my love, unakutana na mtu kwanza unakuwa umestressika na yule ulionaye wa kwako.
Manake Lili,
Amekustresi, amekustresi.
unachokifeed ni stress za nyuma.
Unakutana na John anayekuelewa hata kama ni masaa mawili. Ukipata sehemu ukaweza kulala kwenye kifua, feelings zinakuwepo.
Mola wangu nisaidie na kizazi changu, Mola wangu.
Anti ajui, yani hivi Lili, ngoja. Umekuwa stressed, then you got somebody
Lili,
Thank you.
anakuweka hapa, calm down baby,
Yes.
sikiliza Violet,
calm down
You fall in love.
sikiliza, sikiliza.
sweetheart. Yani unajikuta unaelea, unajua yani ile anti.
You don't fall in love then. Kinachotokea ni zile hisia zako za maumivu. Umepata mtu ameweza kukwangua kile, yani ameweza kukigusagusa kile kidonda, lile kovu, akapuliza kitu ambacho hujawahi kufanyiwa, sawa?
At least,
Lakini huwezi kuniambia kwamba you fall in love then.
Anti, kuna watu ambao wanaoana wamekutana siku moja, wanaanzisha mahusiano na wanaoana na wanaishi kwa raha, wanaishi
Yes. Na wale wapo kwenye ndoa anti.
Naomba niwaambie, those people learn to love one another kwa sababu they made a choice to love one another.
vizuri.
Unajua Violet, ngoja nikwambie, kosa kubwa tunalifanya kwenye maisha ni pale ambapo mimi nasema hivi, kwa sababu mwili wangu unanyevuka nyevuka, nahisi ni mapenzi.
But pia it's not
Kunyevuka mwili sio mapenzi. To fall in love it's a deliberate choice.
Unachagua.
Naamua mimi kukupenda wewe na hisia zangu will belong to you.
Amina. Sasa anti,
I don't care what happened.
kwani can't I amua over one night? Kwani
Over one night.
Eti.
usiku huu nikiamua yes kwamba nimekuona, tumeongea mambo mawili matatu,
Over one night. Lili, Lili, Lili.
Anti, ulimwengu wa sasa ukawa unamchunguza mwanaume, ndugu yangu, utakaa
nikakupenda.
Mimi nawaambieni ukweli na ndio
uolewi?
By the way, eh?
sababu Lili, naomba niwaambie hivi, mtaendelea kupigwa, mtaendelea bila msingi.
Mapicha picha, mambo meusi.
Na tena natumia neno kunywa,
Anti tafadhali, anti tafadhali.
Anti tafadhali. Pi tena.
nawaambia hivi, sikiliza, wakati ambapo tunafanya tendo la ndoa bila mpangilio na
Anti pi na gari.
True.
kupigwa,
True.
Eh?
kwa sababu unataka kusikiliza mhemuko, kwa sababu ulishapigwa huko nyuma, ulishajirahisisha, mwanamume akakukataa. Ulipenda kweli, mwanamume akakukataa. Sijui ulifanya nini, mwanamume akakutenda. Umetendwa, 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 umetendwa. Ukikutana na mtu mmoja ambaye anajua weakness zako, anajua unataka uguswe vipi, hata sababu ndiyo maamuzi yako, umeshaamua kujilipua.
Kaongea.
Embu Jamila ongea manake.
Anti, afu unanikata hamu ya kula yani.
Aha.
Anti mimi ananikata hamu ya kula.
Ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie Violet, ni afadhali niseme ukweli, tukubali kujiangalia kuliko tudanganyane, tubembelezane kwamba wanaume they can do what they want kwa sababu mimi niko kwenye maumivu. Ni ujinga, kwa sababu huyu binti hata kama alikuwa anakimbia maumivu, hapa ameingia amefanya nini? Si ndio amezidi
Mimi
Anti, naomba nikuulize
kuumizwa?
nafikiri anti kosa tunalolifanya labda yeah.
swali moja. Naomba nimuulize anti swali moja tu. Kwa hiyo ni mbaya, yani hakuna ile kwamba umekutana na mtu on the spot ukampenda. It doesn't matter eti nimeumizwa huko sijui nini nini. Yani nimekutana tu na mwanaume nimevutika.
Naomba nikwambie hivi, umekutana na mwanamme mwanangu, umevutika, sawa, umevutika tena, peleka na hisia zako zote pale, sawa, lakini at that particular point jiulize, hivi ninachokisikia ni sawa sawa na huyu ambaye nasema nampenda na nikimwangalia na nyevuka nyevuka, hisia zake ziko kwangu pia?
Ehe, ehe. Kwangu zikoje?
Ndio kwa nini ninawaambia mtaendelea kugongwa.
Good.
Ninawaambia hivyo kwa sababu wakati wewe unanyevuka, mwenzako ndio kwanza he is playing you up. Akisha kugonga amemaliza, hata hisia na wewe hana. Asubuhi akiamka mbio Alafu unaanza kulalamika, oh, mwanamume kanitenda. Hakukutenda,
Ulijirahisisha.
umejitenda wewe, kwa sababu huyu inawezekana wanawake wote wanamjua na hawako tayari kuwa naye wakiwa na akili zao timamu.
Hai, kujibu.
Kwa sababu wanajua
Wewe umekuja na kunyevuka nyevuka kwako na akili na upumbavu ulioingia saa ile ukakubali, akamaliza matakwa yake, ameshamaliza. Wewe wa kazi gani?
Unajua anti anachokiongea kina maana sana, lakini mimi ninataka kumuuliza huyu mwanaume, ya mwanamke, sawa eh?
kweli kama
Hivi mwanamke fine, unaweza uka fall in love. Unaweza uka fall in love ukimwona na mtu umempenda na vitu kama hivyo mkabusu, sawa. Lakini unawezaje kulala na mwanaume pasipo kinga? Sijui unanielewa?
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza. Yani, kuna mapenzi sawa, kuna kufall sawa, lakini jamani unamwaminije huyo mwanaume kama ana, yani how, why, that is the question.
Lili Vai, mimi ninachouliza wewe mwanamke, with all your dignity, the first day chupi down.
Chupi down ni siku ya ngapi?
Hapana,
Ya
Basi
siku ya kwanza
kwanza.
siku ya ngapi?
masaa 2.
Wapi sahihi chupi ndio ivuliwe? Kama siku ya kwanza ni mbaya, basi light siku gani ndio ivuliwe chupi ya kwanza, chupi siku ya
Kama siku ya kwanza ni mbaya.
Ah,
pili?
Na kuna watu wanavuliwa siku ya kwanza wanandoa.
Nikwambie, naomba
wanandoa
Anti, na mapenzi yamedumu.
nikwambie hivi,
Anti.
Kwa hiyo inatakiwa uvue chupi siku ya ngapi?
eh?
Kwani kuna formula?
hakunaga.
Kuna formula ya kuvua nani?
Hata kama hakuna hiyo formula, hakuna
Inatakiwa siku ya ngapi?
Hamna formula.
hiyo formula, lakini ninachotaka kusema hivi, ukivua chupi siku ya kwanza alafu mwanamume akala kona, usilalamike.
Siku ya ngapi uvue?
You made a choice kuliwa siku ya kwanza.
Okay, kwa maana ingine anti, mapenzi yale ya
Kunyevuka nyevuka yale
mapenzi ya kuzungushana zungushana yana value kidogo.
Sana I think.
unajenga thamani, kwa sababu kwanza mtu ambaye vai unaamua kuzaa naye, unatakiwa pia ujue huyu mtu ni wa mtu wa kutoka wapi. Ukienda kuolewa na wala nyama,
Au umezaa na mtu ambaye mtoto wao wa kiume lazima atolewe kafara.
umezaa na mtu ambaye mtoto lazima aliwe nyama, utasema mapenzi. Umekwenda umetumbukia putu, mambo yote umekamilisha, unakuja kugundua maskini yule kijana watu ana ukimwi, ulikuwa huna, umeambukizwa.
Jesus.
Utamlaumu kijana watu? Hutamlaumu. Unaweza kukuta yule kijana ana mapepo, ana mavitu ya ajabu, anatembea akiyatambaza. Ile siku ya kwanza hujagundua chochote, umeondoka nayo, utamlaumu mtu?
Lakini mimi
Msiniambie hizo habari za kurahisisha bana, nakataa, nakataa.
alaumiwe, nimekuelewa anti sana na wasichana wamekusikia, lakini alaumiwe huyu ambaye amemuumiza mwanamke, kwa sababu kwa akili zako za kawaida I don't think unaweza ukamvulia mwanaume siku ya kwanza. Huyu mwanamke lazima ana sababu, yani ameumizwa huko na akakutana na mtu akampuliza puliza akaendelea mbele. Alaumiwe huyu anayeumiza.
Hili ndio sababu tunasema hivi, mwanamke, guard your heart.
Yeah.
Sawa?
Linda sana moyo wako kuliko chochote kile ulindacho.
Yaani linda moyo wako kuliko chochote, na usikubali mwanamume akutengenezee mazingira. Tengeneza mazingira ambayo wewe yatakuwa na msaada na faida kwako. Tumekaa tunasubiri wanaume kututengenezea mazingira, na ndio sababu akiamua kutugonga siku ya kwanza anagonga, akiamua kuzunguka zunguka, yani imekuwa hivi, huu ni mwili wangu, lakini mimi sina authority ya mwili wangu.
Jesus.
Mwanamume ndiyo anayeamua cha kufanya na mwili wangu.
Jesus. That's very bad.
Unanielewa? Hata kama anajijua kabisa ana maradhi ya kuambukiza, akiniambia hataki kondom, sina cha kufanya, itabidi nikubali because yeye ndio anayetengeneza mazingira yangu.
Jesus.
Lili, that is wrong.
Very wrong.
Na ubaya wake ni kwamba eti nimeumizwa huko nyuma, sasa hivi kwa sababu natembea kwenye modi ya maumivu, then niendelee kujilipua. No, umeumizwa, hold, stop, toka kwenye situation, take a chill pill, jitafute.
I like that.
Hey, umeumizwa.
Umeumizwa.
Hold, stop, take a chill pill.
Hold, stop.
Na ukisha nani ukisha hold, toka kwenye ile situation,
Jitafute.
Situation, toka kabisa.
alafu jiulize, angekuwa ni mtu mwingine namwambia nini? Then take a chill pill, alafu ndo maisha yaendelee.
Sasa, yani, so tunamsaidiaje huyu dada jamani?
Mimi nataka kusema wadada wengi wakishavuka miaka 30 huwa wanaona hawezi kupata boyfriend. Wanaona wameshakuwa wazee kwenye mentali zao. Sawa eh? Kwa hiyo wengi wanakuwa wamekata tamaa kwenye mahusiano. Wanasema litakalokuja na lije. Sasa kumbuka kama huyo dada alijitunza na labda alishacheza mechi chini huku katikati, akawa ameshajua utamu wa iko kitu, Na uchungu iko kitu, sawa?
Mm.
Kumbuka binti mwenye miaka 38 tayari ana income na ana hela zake mwenyewe, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka, calm down. Hata miaka 18 sio mtoto.
Mhm.
Kuna mtu aliniuliza una watoto wangapi? Nikamwambia na watu wazima watatu. Sasa akaniuliza wa kwanza yupi? Nikamwambia sasa kuna nini? Kuna sensa. Sasa subiri kwanza. Kuhusu huyo binti. Huyo binti amekata tamaa.
Mm.
Halafu turudi nyuma, tuwe wa kweli, tuache kuwa wanafiki. Kila mtu mimi mfano nimefeli kula wiki mbili sasa. Jana ndo nimeweza kula. Nimeweza kula hiki chakula kimenikumbusha maidadi China hiki.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ndio nakula mpaka namwaga, umeelewa?
Maskini.
Sijakula wiki mbili, natumia asali na mkate, na mkate simalizi.
Kwa nini?
Daktari kaniambia una emotion. Wewe daktari
Mm, no, it's okay.
utanitibu baadaye.
Una emotion, okay.
Lakini niko vizuri. Kwa hiyo hapa ningesema ninauma malaria ungesema katumie mseto. Sasa mbona unakuwa mwa asali?
Mm.
Wewe kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho wewe shindwa.
Mm. It's okay.
Subiri basi.
Mm-hmm.
Kwa yule binti miaka 38. Sisi tukiwa kama binadamu naenda kiutambuzi, siendi kwenye dini tena. Tuna miemko wote.
Mm.
Sasa mfano miaka 38 tangu amegonga huko chini mechi za utotoni, anajua utamu, anajua kila kitu. Sasa anajitunza apate mwenye status yake.
Mm.
Mume haji kwa status yako, mume anakuja vile unavyotikisa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sawa? Sasa wewe unatafuta mume wa status yako, wakati ulimwengu wa roho unatikisia kule.
Mimi anakujaje ulimwengu wa roho bwana?
Subiri basi, atakuja kwenye mama, bado sijamaliza.
Mm.
Atakuja kutokana na pale unapofikiri.
Endelea.
Sasa yule binti alikutana na klabu, alienda klabu, ametoka baada. Basi akajiambia hivi, unajua klabu ni pombe, na kucheza mpaka hisia zikatoka. Sasa sisi wanawake tumebanwa, na ninasema Magufuli, Magufuli. Kuna wamama wa nyumbani kumbi za starehe hawazijui. Wanataka kwenda, wanachanga kitchen party, wanalibu hela chakula cha watoto ili tu wakacheze. Akienda kwenye kitchen party anakwambia mimi mbona hata sijacheza? Tuwekeni kumbi mama nyumbani wa mama ofisini tucheze. Tena ukumbi ule wa Julius Nyerere ungependeza kwa sababu tuna stress na sisi ndio tunatotoa watoto. Hiyo tuiache. Sasa huyu mama ametoka nyumbani na pesa zake. Kumbuka binti ambaye anaishi kwa wazazi wake hawezi kutoka. Ataonekana malaya. Sasa huyu ana miaka 30, ina maana anajitegemea, ana gari, ana nyumba na ana kazi. Umeelewa? Kwa hiyo anaenda klabu sasa. Umeelewa? Sasa imefika klabu, mentali yake amepanga, ninaenda klabu, nitakayemkuta tu potelea mbali. Na sio atupotelea mbali, angeenda kesho angaza huko, angempa dawa asipate ukimwi. Kwa hiyo mimi naenda kutii hisia zangu. Kwa hiyo hicho kifanya Mungu naye akaandaa masafa mwingine. Ni kijana huyo kuta. Ameenda yeye labda ni houseboy, akamwambiaje? Mimi bwana naenda kule, anajiambia yule kijana, naenda kule, namtaka jimama, ni matatizo yangu. Sasa wakifika kule, Mungu anaunganisha watu kutokana na frequency ndani ya hisia zako. Hawaunganishi watu kutokana na kazi, kutokana na status ya maisha, wala kwa status yote. Ni kutokana na frequency ya mental yako. Kwa hiyo alivyounganisha pale, alivyomuona akasema, hey, ni nyama katika mwili wangu kama alivyosema Adamu na Hawa, na mwili katika mwili wangu. Kwa hiyo ukimtizama hivi unasema yes. Kwanza ukikutana mtu unayempenda, yeye hajatokea nini? Mwili unasisimka, unafeli kila kitu. Sasa kama imetokea kwa wakati mmoja, kwa nini tuzana? Mimi nasema kweli, wanawake mnalalamika kwamba hamfiki vileleni kwa sababu mmechukua watu sio waume zenu, mmechukua wake sio wake zenu.
Kwa hiyo mtu wa kwanza anaweza kufanya ufike kileleni.
Kamda. Sikiliza, sio mtu wa kwanza. Yule ambaye unamuona unafeli.
Day one, yani
Sikiliza, kuna unaweza ukamwona ukasema afala tu. Ukamwona ana hela huyu. Sasa mwingine unamuona ucomment chochote, mwili tu unafeli. Unasikia kitu hichi kimoja, mechi. Sasa mmekutana pale, mmeenda chooni, mmemalizana. Mmerudi pale, vibe limekuwa zuri. Yule kijana amemkuta ameshakunywa pombe. Mwanamume yote anayekunywa pombe anajua tatizo hili. Kwamba unaingia kwenye baa kwanza unasikia na makelele. Ukikaa dakika 5, unaona makelele yameisha. Kumbe na wewe umekuwa mlevi tayari. Alafu ukiangalia ukiingia kwenye baa unaona wote wazee. Ukishakunywa bia zako tatu unaona wote wazuri. Sasa unataka kuniambia kijana angechagua saa ngapi? Kapiga show, ka enjoy, ka enjoy. Anaamka asiwe naye kituko. Kwa nini nisikimbie? Na ameta nishamaliza show yangu. Kwa hiyo sasa huyu dada kitakacho kutokea, mimi nasema kitakacho kuja kutokea.
Yeah.
Yule kijana akishuka chini, na ni kijana ni mdogo, ile ndoa kule haipo. Kwa sababu ile mechi aliyopiga pale ilikuwa takatifu.
Mm.
Kwa sababu wote walikuwa na vibe ile wa wa wa. Sasa nachotaka kusema yule dada akae chini, aangalie maisha ya kijana, aangalie status zake kama zinaendana, kama haziendani ampige chini aendelee na mwenye status yake.
Mm.
Kwani bei gani?
kumbambikizia mtoto.
Subiri, kumbambikizo ni wa mwanamke. Tukipima watu watoto wetu tutakimbizana hapa.
Kuna ndoa zitavunjwa.
Na zitavunjwa hapa.
Umeona eh?
Tunapima watu wanaogombania mtoto. Eti mtoto una babake, alafu umeenda kupima unataka kuua familia wewe. Wewe si mchawi.
Mm.
Kwanza nikupe let's say wanawake. Asilimia kubwa ya wanawake hata walikuwa katika ndoa, kama na mtoto wa nje alibakwa. Wapi?
Labda kaenda kwa daktari apime ana mimba, daktari kutekenya, daktari anapiga show. Unasemaje? Unasema mimi mtoto nimezaa nje. Si unakula jiwe. Maybe umeenda sehemu unagombania haki yako. Mimi kitu sijafanyiwa, anatokea nitakusaidia, nitakusaidia. Anakukia hata mume wako hajakukusaidia. Unajikuta tu unambusu, unambusu. Mwisho wa siku unategemea nini?
Unampa.
Wengine tumeolewa na wanaume wanajeshi, hata kukwambia pole hajui. Sio wa kwangu, wengine. Sasa unatokea mtu ana hisia. Jamani, ule wimbo ana hisia.
Anakupetipeti.
Wewe ndio unazitafuta. Sasa subiri kwanza, na uko kwa mume wako na wewe unachunga ndoa yako.
Na kwa mume wako uzipati.
Na sio unaenda kutafuta, nisikilize. Kuna kwenda mahakamani, kuna kwenda kwa shuleni kwa mtoto, kuna wakati ada zimepungua, baba anakuambia nenda kapunguze bei ya ada kule, maana mimi subirie subirie. Wewe unafika kule unapunguzaje? Kama hujatoa wazo lako au sijani mama mkumbusa, tutamfanyia vizuri. Utaacha kumfikiria umpe. By the end of the day tena na mwalimu mkuu. Hivi vitu ni nature. Tusitake kusumbuana katika hii dunia. Tumekuja hii dunia tutafute vitu, tuheshimu ndoa zetu, tuheshimu wake zetu, tuheshimu watoto zetu. Na kinacholeta matatizo duniani ni hapo hapo. Hilo eneo limedharaulika.
Amen.
Nikilitaja mnashusha kamera mnaanza kucheka. Hilo eneo linakupeni utamu wa wanaume. Hilo eneo watoto wanapita hapo. Hilo eneo watoto wasipopita hapo wanakata tumbo. My dear. Endeleeni.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. We'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Karibu katika kipindi cha Women Matters, kipindi chako pendwa kabisa kinachokuja kwako kila Jumamosi hapa hapa Wasafi TV. Naitwa Lilian Mwasha. Tunaongelea mambo ya mahusiano. Kuna mambo mengi sana yanaendelea katika mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume, na tuko hapa kujaribu kusuluhisha. Anti, nina topics nyingi, nina maswali mengi katika haya mlioyaongea, lakini okay, nitayasema yote matatu alafu tutaangalia tutafanyaje. Cha kwanza, kuna msichana ambaye siku zote akiachana na boyfriend hawezi kukaa single. Just after some time ni lazima adate, na akidate kuna shida, atanitafuta tena, dada Lili kuna shida, dada Lili kuna shida. Nimejaribu kumwelezea kwamba you do not need to date, give yourself space. Tumejitahidi akawa na space, lakini akiwa na space anapata depression, serious depression, anaumwa kabisa. Kwa hiyo hawezi kukaa bila kuwa na mahusiano. Hiyo ni la kwanza. La pili, ninaongea na huyu mwanaume ambaye anarusharusha mbegu ovyo. Inakuwaje maisha ya mwanaume ambaye analala na wanawake tofauti tofauti na kuacha mbegu China, kuacha mbegu Japan, kuacha mbegu India, anaishije? Yani kama mwanaume unaishije ukijua nilimpa mimba fulani na nikaikataa ile mimba? Cha tatu ambacho ni cha mwisho, kuna kesi pia imenifuata ya mwanamke amecheat kwa mume wake. Mume wake anamfanyaga vitu vibaya sana. Kakutana na mwanaume, mwanaume amemtuliza, lakini anajisikia guilty. Kila akimuona mume wake anajisikia vibaya. Amenitafuta kwa sababu anataka kumwambia mume wake kile alichokifanya. Anaamini akiongea na mume wake atapata amani, aende amwambie au asimwambie. Kwa hiyo hayo matatu ukiongea tutayachagiza.
Mimi naomba nianze na hili la tatu.
Yeah.
Mwanamke ana confess kwamba mume wake sometimes hata sexually anafanyia kitu kigumu, sawa, na kila mtu anamjua mwanamume wake.
Yeah, kabisa. Yeah.
Na nakumbuka Dr. Mwaka alisema hivi, mwanamume akitoka ni upumbavu wake, lakini mwanamke akitoka kuna kitu we mwanamume umefanya.
Yeah. True. Kuna sababu.
Sasa kuna wanaume ambao wako tayari kupokea mapungufu kwamba bwana, kimetokea, ndio umefanya jambo baya, nimekasirika, lakini na accept kwamba mimi ndo nimekupelekea mpaka ukafika huko.
Yeah.
Na kuomba mke wangu, kwa sababu umekuja kuconfess, naamini hutarudia tena, tuendelee na maisha.
Yeah. Yeah.
Huyo ni mwanamume wa kwanza
Duniani.
Wapo. Mhm.
Sikiliza basi pai, sio umeniuliza swali.
Mhm.
Twende mamangu. Nawaza tu.
Mwanamume wa pili ambao ndio typical man, umefanya nini?
Nimetembea nje.
Umetembea nje, yaani atasahau ujinga wake wote.
Mhm.
At that point atasahau tena. Inawezekana hata kama hujatembea, ni mtu tu unavutiwa naye, umeamua kusema kwa mume wako, na inawezekana kipindi hicho yeye ana mwanamke ambaye wewe unamjua.
Mm. Mm.
Kwa Constantly yuko naye. Naomba nikwambie, atafuta the slate clean, kwamba yeye ni clean, alafu ataanza kufanya, atashikilia bango uchafu wako wa siku moja, sawa?
Kwako.
Atahakikisha ndugu zako wote wamejua, wazazi wako wote wamejua, kwa sababu mwanamume ambaye ana nguvu ya kumfanyia vibaya mke wake, manake ni kwamba yeye ndani yake ana vurugu za kwake binafsi.
Yeah. Yeah. True.
Kwa hiyo akipata mahali pa kuteremsha mzigo wake, trust me, you will never be the same. Na bahati mbaya ndoa inakufa.
Sawa. Yeah.
Jua kabisa kwamba ndoa inakufa. Kwa hiyo binti yangu, kuliko ufike huku, please take control of yourself. Naomba nikwambie, yani kama ilikuwa ni bahati mbaya na unajua ni bahati mbaya,
Ajisamehe tu.
Kufa nalo.
jisamee kufa nalo, kwa sababu kulitoa, usidhani kwamba utabaki salama, utabaki salama. Lakini kwa yule ambaye hajafanya, naomba nikwambie hivi, take control of your feelings. Wewe ni mwanamke and you know kwamba mimi kuna mahali nina commitment. Mimi problem yangu ni moja tu, ukishaweka commitment kwa huyu, then you have to keep on that commitment. Sawa. Kwa hiyo wanaume kwenye hiyo case wako aina mbili tu, mke wangu I understand, tuendelee na maisha, na wanaume typical ambao ni percent kubwa
Sasa
Lakini mimi anti, kitu nachoona I think kama kabla Jamila hujaongea, guilty, sometimes guilty inaua. Yani kwangu mimi
inakuwa
guilt ndio dhamira.
dhamira inaua.
Sasa tuseme hivyo.
Yani ni ile ukikaa nimechepuka kwa sababu mimi ni binadamu kwa bahati mbaya, though hamna mwanaume anaweza kaelewa kwamba mke wangu umechepuka kwa bahati mbaya.
wanaume wachache sana.
Yes, kwa hiyo mimi ninafikiria anti, tafuta mtu wa kuongea naye.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah? Yani tutafute mtu wa kuongea naye, lakini yes.
Hakikisha you get it out. Usilisipue kwa sababu the guilt itakuletea matatizo mengine.
Yeah. Yeah.
Tafuta mahali, nenda kaliteme. Kama ni dadako, kama ni shoga yako, shoga pia
Kama ni shoga yako.
Ah, hey.
mfikirie.
Umwambie shoga
Shoga huyu
Kuna mashoga wanaelewa, lakini kuna
Anti aende baharini wakati asubuhi hakuna watu, aanze
no, auntie.
kuna point tunasema we need to cleanse.
Da Jamila. Yeah.
Tunasema sometimes mambo yanapokuwa yamekuzidi unaamua ku cleanse, nenda chooni kaseme, alafu flash.
Yes.
Lakini trust me, guilt ya kwamba umetoka nje umetembea na mtu mwingine, mpaka upate mtu wa kushare naye
Hiyo sio.
tena mtu
hiyo,
Sasa mimi naomba
sahihi.
mtu sahihi
niongezee hapo.
Na mwenye akili timamu, kwa sababu
wa mwenye akili
Ngoja.
mwingine anaweza
timamu.
Unamwambia ndo ela ya kichwa
ukaenda kwa rafiki yako akakwambia yes.
Mimi niongezee hapo.
anajifanya yeye ndo anakujua sana kuliko alokuzaa.
Aha.
Sio dada ya kwanza alienda club, si ndio? Sasa mimi na ana mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo ina maana yule mtu mwingine ameikuta mimba, anajua ni ya kwake, ama hajaikuta, anajua ya kwake.
Yeah. Anajua ni ya kwake.
Anajua ya
Huyo mwingine
Yeah.
kwake.
anajua ni ya kwake.
Anajua ni ya kwake.
Na yule binti alimwambia tena ya kwako. Ina maana alikuwa na kilanga kutulia, akaunganisha kwingine.
Yes. Yeah, yes.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajui mimba ni ya nani.
Ni kweli.
Sawa? Ndio sasa yeye mwenyewe hajui mimba ni ya nani.
Sawa, hebu tuendelee. Yeah.
Sasa asimame kama mwanamke. Anampenda yupi, wa kwanza wa pili?
Wa pili.
Wa pili.
Aende akachukua RB polisi. Nilienda klabu nikalewa nikabakwa. Bila sikuwa akakaa nayo, alafu akae nayo.
Sasa hapo tuna no.
Sikiliza, akae nayo.
Sasa kama hajamwambia huyu wa pili,
Nisikilize.
Lakini hapo tunadanganya.
Huyu apili mimba si ya kwake. Subiri kwanza. Huyu apili si mimba ya kwake ameikubali. Sasa yeye achukue RB afiche. Aseme bwana mimi nilienda klabu siku nikabakwa.
Mtoto akitoka wa Kichina.
Nisubiri lazima nisubiri majibu yapo. Nisubiri. Ye tunataka tumkomeshe alishindwa kuwajibika. Au ndio katuweke sisi tunalialia. Mmezoea kulialia eh?
Jamila, naogopa kufanya maisha na kisasi,
Subiri kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja basi, sio na kisasi.
No, hiyo ni kisasi.
naogopa kufanya maisha na
Subiri nimalizie basi idea yangu na subiri tufanye idea yangu. Kama mimi nimebakwa na sheria haijaonekana nani evidence hakuna. Subiri basi, ngoja basi nimalizie.
lakini the truth, ukibakwa
Ngoja nimalizie basi. Ukinywa subiri basi, subiri.
kuna damu hapo katikati mnaizungumzia, mnaanza kuweka laana kwenye huyo mtoto ambaye anataka kuzaliwa.
Subiri, subiri, subiri. Naomba nimalizie my dear, subiri atuweke laana. Subiri kwanza, subiri nikumalizie. Kuna ulevi duniani wa aina tatu. Sawa? Furaha ikizidi ni ulevi. Na ni alafu kuna ulevi wa aina ya pili, vinywaji. Sawa? Na kuna ulevi wa pombe na ulevi wa furaha. Sasa ile binti alipata mapesa, akasema leo nimefurahi, haiwezi kwenda klabu alikuwa hana akili timamu.
mimi
Binti, naomba nimalize kwanza. Binti kwenda klabu, hujaolewa, wewe unaonekana malaya, unaenda kujiuza. Sasa yeye anaenda kununua huduma. Naomba niseme, yuko huyo wa pili ndo anampenda. Kama anampenda wa pili, achukue labii nilibako kama miaka fulani, afu atulie na mume wake. Yule akileta shoko ambaye nitakufunga. Ulishindwa. Unanisikia? Kama ni wako nisamee, nitakutunzia. Kama ni nini nitakutunzia, ila ulishindwa kuwajibika, acha huyo aplay part kama mume.
Na ukiendelea kunisumbua kuniaibisha na kufunga. Arabi nayo. Sawa.
Lakini sasa Jamila hapo
Sasa subiri kwanza, nisubiri kwanza, tusubiri nini? Kwa hiyo yule binti aolewe, aendelee na hayo maisha. Baadaye wewe mume asimwambie akitoka mtoto tofauti, kwani ana mashine za photocopy?
wewe wewe umekuta
Jamila, mimi
Kwa hiyo sasa mtoto wa nani? Nisaidieni.
Jamila, kwa hapo mimi naomba tukubali,
Kwa hiyo aseme, subiri, aseme mtoto wa nani? Fezia za nini hizo?
mimi naomba tukubaliane, naomba tukubaliane kuto kukubaliana, kwa sababu ndio tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukaweka mambo sawa, lakini kweli kabisa kumsingizia mtu alikubaka, kumbe mwenyewe ulipata.
Mimi unaweza ukazaa mtoto anafanana na babu yake. Sheria ubakaji inasemaje?
Auntie anataka kusema.
Ukiwa umelewa pombe ukaingiliwa umebakwa.
Nakataa, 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 kwa sababu yule binti
Ukiwa umelewa ujitambui. Hakuna. Basi yule okay, binti alipata kichaa kinaitwa mania, kwa hiyo ashindwa kuamua. Basi alikuwa kichaa, tumpe ugonjwa tu basi. Si unasema yeye alikuwa
no,
Mungu wangu.
depression, basi alikuwa na mania.
kwa sababu niwaambie mimi narudi Jamila, mimi narudi kwenye message aliyoituma.
Unajua vinaponea wapi? Muhimbili au kwa hao watoe?
Narudi kwenye message aliyoituma.
Yes.
Mungu wangu.
Alikwenda mwenyewe akamuona mwanamume akampenda,
Amen.
Si klabu.
I'm fall in love, yeah.
akampenda, manake mwenyewe
Alisisimka.
lakini yeye mwenyewe
Sio upendo ule, yani yeye
niliwaambia
upendo kitu kingine mpaka mtendeane mambo.
mwanzoni, niliwaambia mkanibishia, sasa hivi mkubali.
Jamani, ulevi wa pombe mnaujua?
Auntie, ninakurudisha back to jamani, kipindi kinaitwa
Ulevi wa furaha mnaujua? Waulizeni wenye furaha waambie.
WomenMatters. Naitwa Lilian Mwasha, bado tunaendelea. Kuna cases tatu ambazo tunataka mwanasaikolojia tusaidie, pamoja na Bi Jamila vile vile akiongea pale na Violet inakuwa safi.
You are killing me.
Jamila, usiondoke, Jamila usiondoke.
You are killing me.
Hebu naomba tutulie basi.
Nacheka, nacheka nini?
Tutabishana mpaka kesho jamani. Narudi kwa auntie. Auntie ajaribu kutu calm down, atuambie. Kwa hiyo umejibu la tatu kwamba ukichepuka, ukiwa kama mwanamke ikatokea kwa bahati mbaya umechepuka, do not confront your husband, si ndio? Usiende kwa mume wako wala kumwambia, tafuta mtu ongea naye, lakini usi Yeah.
Tafuta mtu, sikiliza Lili, tafuta mtu akupe kwanza ujasiri, akupe kwanza ujasiri.
Yeah.
Ukishapata ujasiri wa kukaa sasa na kuanalyze mume wako ni wa namna gani, ndio unaweza ukwenda sasa na kumwambia, kwa sababu by the time hata kukitokea ubishi au vurugu.
Yeah. Yeah.
Lakini naomba niseme hivi, kila mmoja anamjua mtu wake, kila mmoja anamjua mtu wake. Kama wa kwako ni namba 2, the typical man, trust me, itakula kwako,
Don't do that. Yeah.
Na majority of them ni namba 2.
itakula kwako, itakula kwako. Naomba niseme hivi, siungi mkono kwenda kufanya hicho kitu.
Kabisa.
Kama mwanamke unatakiwa ujizuie, you have your self control and you have a commitment kwa mume wako. Take care of yourself. Umeanguka kwenye shimo, sit down, tafuta mtu, open up, jenga courage, ndio ujue unapambana nalo namna gani.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, twende tukamsaidia yule mwanamke ambaye hawezi kukaa bila kudate. Akiwa na mwanaume, akiachana naye, anatafuta rebound. Anatafuta rebound. Na amenitafuta, nimemwambia acha kabisa, jitahidi ukae hata miezi 6 tuangalie. Amekaa miezi 6 nusu tumzike. Depression.
Lili, yeye sio
Subiri kidogo, samahani kidogo. Depression ni nini? Tuambie watazamaji.
Sawa.
Kwa sababu depression ninavyojua mimi ni ugonjwa wa akili.
Yeah.
Sasa mkisema depression, pressure, hawaelewi. Waambie ana depression ni ugonjwa wa akili.
Sawa.
Kwa hiyo kama anamdharau chizi wa mtaani kwao, hajui kwamba tunaongelea machizi kama yeye. Depression ni nini?
Ugonjwa wa akili.
matatizo ya akili.
Yeah.
Asante.
Sasa Lili, huyu binti tatizo lake sio kukaa bila mwanamume.
Yeah.
Ana condition ambayo tunasema ni codependence.
Codependence. Uh-huh.
Yaani mimi najua, yani ndani yangu naamini mimi bila huyu I don't exist.
Utegemezi wa hisia.
Yes, yani hisia zake, tena amenipa neno la sahihi.
Utegemezi wa hisia. Utegemezi wa hisia.
Yani hisia zake zina depend kwa mwingine, thamani yake lazima itengemezwe kwa mwingine.
Ni utegemezi wa hisia.
Kwa hiyo anapokaa bila kuwa na mtu ambaye Ndio anamrudishia ile thamani ambayo yeye anajifeel. Ndio sababu hawezi kuridhika ndani yake bila kuwa na mtu wa kumwambia baby you're beautiful, baby this is voucher, baby twende huku, baby tufanye hivi. Anafeel kabisa kwamba ndani yake ubinadamu wake, utu wake haujakamilika.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo anachotakiwa kwanza ni kudili na matatizo yaliyomfikisha hapo, kwa sababu huyu binti ana ile hali ya kwamba ndani yangu ni hollow. Sasa ni kuko wazi, ndani yangu ni kutupu.
Ni kuko wazi.
Ni vitu gani kwenye maisha vimemfikisha huyu binti kufikia hiyo kwamba mimi ni tupu, sina kitu bila mtu mwingine?
Oh my God.
Naomba nikwambie, ataendelea kutafuta wanaume kila siku. Na bahati mbaya wana watu wa sampuli hii, awe mwanamke au mwanamume, hawezi kutunza relationship kwa sababu yeye ndani yake ndiye kivuruge.
Yeah.
Yeye ana zile tabia tunazosema ni self destructive. Hawezi kutunza relationship, hawezi kutunza relationship ya kwake na nafsi yake, hawezi kutunza relationship ya kwake na ndugu wa kawaida, hataweza kutunza relationship na mpenzi. Sawa.
Sasa ameongea kitu kikubwa, ungekifafanua.
Kwa hiyo anapojiangalia, anapotafuta validation ya thamani yake kutoka kwa mtu mwingine, huyu binti lile ukimuuliza, unaweza kukuta hata yeye na ndugu zake hawana mahusiano mazuri, kwa sababu anaamini kabisa kwamba kuna mahali mimi hapako sawa. And the moment anakuja kurealize, watu ambao tuna tatizo hili kubwa, hasa watoto wa kike, hatuna mahusiano sawasawa na mama zetu.
I see.
Hapo ndio tatizo linapochipuka. Sina feel the void ndani yake. Sasa naomba niulize
Violet, umenyamaza muda.
Kajibu. Subiri, Ani Lilian, naomba niulize Msadaka atujibie. Amejua ameongea vitu vikubwa mpaka mwili umefanya hivi. Umeelewa eh? Watoto wa kike wengi wao wako karibu na baba ni kwa sababu opposite sex inakuwa pamoja.
Asante.
Na mtoto wa kiume anakuwa karibu na mama. Hiyo ni opposite sex inajulikana. Na kingine sasa hivi tunapomaliza kuwazaa wale watoto wameshaanza kutembea tembea, wanakuwa kwa mouse girl shule, teacher, na wanaendelea maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo anarudi kwako pale ilikuwa tayari ni bomu. Umeona eh? Kwa hiyo nasema kule watu wengi hawako karibu na mama zao wa kike. Na wala mama kama ana tatizo, yule mtoto wa kike anakuwa anamsaidia baba yake kupambana na mama, kana kwamba umeolewa wote mume mmoja. Hilo ni tatizo kubwa. Alafu lingine anti utujibie hapa, maana mimi nitajibu siku nyingine kama tutapata kipindi kama hichi. Umesema kitu kikubwa na ndio kinachosumbua dunia na ndio kinachosumbua mpaka na wanaume wenyewe. Watu wengi ndani yao ni tupu, nje kumejaa. Nje ana magari, ana ofisi kubwa, lakini ndani kutupu. Kujiamini zero distance. Eh? Kuwa yeye hawezi bila kuwa na mume wala kuwa na rafiki. Unakuta mwingine anakuwa anategemezwa marafiki kwa sababu ndani ni kutupu. Yeye mwenyewe hawezi kusimama. Sasa tunafanyaje kutoa hiki kitu ndani kutupu? Au tunawasaidiaje? Hapo mwenyewe kitu kikubwa mpaka mimi nimesisimka hivi.
Jamila, bahati mbaya sana, psychological issue, it's a shoe game. Ninaposema shoe game, maana yangu ni kwamba kila tatizo hilo hilo moja la kisaikolojia lako ni experience tofauti. Kwa hiyo tukikaa tukasema tunawasaidiaje, cha muhimu aende akatafute mtu ambaye atamsaidia aweze kupata cognitive behavior therapy, aende kwa psychotherapist mzuri atampitisha ili ajue tatizo lake limetoka wapi.
Si atutafute sisi.
Yaani hata kama tungekuwa watu wanne na tatizo hilo hilo lipo,
Atutafute sisi.
Yeah.
Tutamtibu.
huyu mmoja alibakwa, huyu mmoja aliishi kwa maisha ya kumuona mama yake ni mnyonge, hana nguvu, akasema sitaki kuwa kama mama yangu.
Yeah.
That's a problem. Yani kwa hiyo ameshajitenga kabisa na mama yake.
Yeah. True.
Mwingine aliona mama yake akiteswa na baba, lakini siku mama akaja kuretaliate, akamfanyia kitu kibaya baba, akaparalyze, wakamua tayari. Kwa hiyo hapa hata unaposema unawapa msaada,
Yeah.
Au mwingine,
kila mtu
Ana
ngoja
msaada wake.
shoe game nimeielewa hiyo.
niongezee hapo ni dakika moja. Au mwingine ni binti alishuhudia babake anataka kumuua mama yake kama mara 5 mara 6. Kwa vile mama yake ana mental disorder, si ndio? Yule binti akawa anamsaidia babake ana pesa. Kwa hiyo anatamani sana mama yake afe, na alishaona ukatili unafanyika, alafu anampigia simu mama yake, wewe mama muongo, tulia tukutunze, unatoka toka kitu gani? Umeelewa? Sasa yule binti atalaanika. Umeelewa? Kwa sababu ile mizigo yote ilibeba mama yake kwa yeye kukua ataibeba yeye, hata kama mama yake hata hajamlaani.
True.
Sijui unaelewa?
Yeah, Vi, embu speak.
Tuishie hapo.
What are you saying? Okay, mimi na wewe ni maswali.
Mbaya anapenda kucheka huyu queen of women.
Mi nacheka tu da nani hapa ananichekesha. Ni kwamba mi nataka nimsaidie yule dada.
Yeah.
Nimekaa hapa namtafakari yeye. Bomu analotaka kwenda kulitengeneza sio bomu la nchi yetu. Sijui kama umenielewa. Yaani amefanya kosa and still bado anaendelea kufukia kosa lake, baadaye likija kubutuka ni issue nyingine.
Yes.
Alichokosea yeye, anajua kabisa mimba ni ya nani. Kwa story uliyotupa ni kwamba anajua kabisa mimba ni ya yule wa kwanza, lakini kwa sababu eti ya kuilea akampachikia mtu mwingine.
Yes. Yeah. Mtu mwingine.
Dada Jamila akatoa ushauri wa, mimi nasema ushauri wa hasira
Wakibabe.
No, ya maisha hatuishi kibabe.
wa kibabe, lakini sio ushauri, hatuwezi kuishi hivyo.
Tukiishi tu kibabe.
Tukumbuke pale kuna nafsi ya mtoto ndani, kuna roho ya mtoto ndani. Umenielewa? Unapotaka unasema kwamba amekubaka.
Unasingizia.
Ukiwa umelewa sana umebakwa, ukiwa
Unasingizia, unasema uongo.
Hapana
Hapana.
umefurahi sana umebakwa,
Jamila.
Hamna bwana, mnasingizia pombe, mnazisingizia pombe.
ukinywa pombe umebakwa, na ukiemkwa sana umebakwa. Yaani hisia zako ukishinda kuzicontrol ina maana wewe
Jamila,
Hapana.
umelewa. Nyinyi mnaweza kucontrol hisia zenu?
Unazisingizia pombe.
Jamani, tumsikilize Vai, tumsikilize Vai,
Sasa pombe unazisingizia pombe.
Jamani, mimi nawaambia ukweli, ukishindwa kumaintain hisia zako wewe tayari mweu au umelewa.
Unazisingizia pombe.
Ni sababu ni mbili.
Mimi nasema tu ukweli. Siku zote ukweli unakuweka mtu huru. Sijui kama Sadaka
Binti amesema
Na mimi nasema
nitakuwa nimedanganya.
mwenyewe.
ukweli.
Binti amesema mwenyewe alimuona akapenda.
Na mimi nasema ukweli, hisia zako ukishinda kuzicontrol mweu au umelewa. Basi.
Na hapo ambaye
Sikiliza.
Na hiyo sheria ile katungwa.
alimapproach mwenzie, na hapo aliyemapproach, subiri wewe, si uliongea shoga tukakuachia.
Jamani.
Fanya na mimi unipe nafasi kuongea, kuachia na maneno. Yeye huyu binti, yeye ndo alianza kumpenda nani?
Ameanza, amempenda so?
Kijana. Yaani kwa ushauri ambao ni mchungu sana, ambapo kwake yeye anaona anafanya sahihi, ni kwamba binti anakosea.
Amechemsha sana.
Na kama hawajafunga ndoa, kama mahusiano bado hayajafikisha muda mrefu na huyo wa pili, it's better akaongea ukweli, atakuwa huru maisha yake yote.
Of course, yeah. Yeah.
If you want to be with me, be with me.
Vai, ongea naye pale.
Lakini yani kama unataka kuwa na mimi, kuwa na mimi, lakini ukae ukijua huyu mtoto, hii mimba sio ya kwako. Na wako wanaume ambao wanakubali, wako wanaume ambao wanakubali kulea watoto ambao sio wa kwao. Mimi kuna ndugu yangu aliolewa akiwa mjamzito wa miezi 7.
Jesus.
Mtoto wa ndugu yangu aliolewa akiwa na ujauzito wa miezi 7.
Ujauzito sio wa huyo anayemwoa.
Sio, na alimkuta na tumbo kabisa. Alimkuta amekaa analia, yuko hoi bin tabani, yani mambo yamekuwa magumu, hajui afanye nini. Yule baba kapaki gari kaenda kuzungumza naye.
Sasa wewe ni kama huyu ana phobia ya kuachwa, ndio maana anaomba ushauri.
Nisikilize. Hapana, and they are happy. Sasa hivi wako vizuri na wana mtoto karibu, mwaka jana kajifungua mtoto mwingine.
Anasema huyu tunayemjadili ana phobia ya kuachwa.
Nisikilize, shoga, niache basi.
Sasa yeye anataka kukaa, wewe unambia niache vipi?
Niache, wewe si umemaliza?
Wewe si una mume ndio unasema hivyo?
No, naongea ukweli kutaka kumsaidia huyu.
Wewe umekaa kwenye ukweli miaka 38, unapata mtu akuprovide vitu vyako unasema atapata hapo ujasiri.
Naongea kwa sababu mwisho wa siku huyu baba kama ni kweli anataka mtoto wake, akaja akatafanya hivi hivi.
Ongeeni vitu vya ukweli jamani.
Sio wanaume wote wapumbavu, sio wote wajinga.
Yeah.
Umeniambia una mimba yangu. Leo from nowhere unakuja kuniambia sijui kitu gani.
Mwenye mimba saa nyingine kibenteni. Mwenye mimba kibenteni.
Naenda kupima DNA.
Haya, mwenye mimba kibenteni.
Serikali inaruhusu, si mnagombania mtoto, mama tulia, mama tulia.
Haya, huyo kwenye pombe kibenteni.
Serikali inaruhusu mtoto si wa kwake. Wanaenda kupima DNA, mtoto wa kwako. Anayeumbuka ni nani?
Mtoto wa mama.
Na huyu wa huku anakuaje? Si ndio unaachwa uchi? Sema ukweli, uwe huru kwamba bwana njoo kwangu,
Pia
Na mimi tunasema ukweli.
huyu hii mimba sio ya kwako, kuna mtu mwingine. Uwe huru, ukweli unaweka huru siku zote.
naunga mkono kabisa.
Violet anasema sema kweli uwe huru. Yes, auntie unamalizia?
Sema kweli, uwe huru, na pia usiweke kwenye maisha ya kwako wala ya mtoto wako roho ya kisasi.
Exactly. Yes.
Kukubakwa na kataa.
Ulienda mwenyewe?
Kilevi ni kubakwa, furaha ikipita ni kubakwa, pombe ni kubakwa.
Enda mwenyewe.
Msinibishie.
Hapana.
Nyinyi hamjawahi kupata furaha iliyopitiliza, hamjawahi kulewa.
Nakataa.
Nyinyi si walokole.
X tunamaliza au tunafanyaje?
Hamjawahi kulewa. Msiseme waulize waliolewa pombe wawaambie.
Jamila, Jamila,
Kweli pombe ni ulevi.
Okay.
Jamila, mimi kwenye hili naomba
Nakataa.
Anti shakunywa pombe.
tukubali kutokukubaliana.
Jamani, pombe ikizidi unashindwa kujicontrol.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha, tuko ndani ya Moyo Kitchen and Bar. Tutarudi ili tuweze kufanya tamati kabla ya kuondoka. Nakupenda sana, usiondoke. Tunarudi. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Moyo Kitchen and Bar ndio sehemu tuliyoko, kama nilivyokuambia wakati ninafungua kipindi. Sehemu hii inapatikana Masaki. Ukiwa unakuja na daladala unashuka kwenye kituo kinaitwa cha Bakresa. Ukishafika pale unawauliza Seacliff Apartment iko wapi. Ukishaingizwa humu ndani kila kitu kinakuwa ni fresh kabisa. Niko na Auntie Sadaka, niko na Dada Jamila, niko na besti yangu Violet. Tunaongelea kuhusiana na mahusiano. Auntie Sadaka, bado kuna watu wananisumbua huko kwenye message jamani. Ili swali la mwisho nataka uzungumze Na mwanaume anayeacha mbegu kila kona. Afrika iko mbegu, Marekani iko mbegu, Ulaya, bara la Ulaya iko mbegu.
Lili wala usi Lili,
Alafu najiuliza kwenye maisha yake anaishije akijua kwamba kuna watoto wako sehemu fulani
Lili, usiseme hata Ulaya na wapi, mtaa mmoja ametembea na huyu, ametembea na huyu, ametembea na huyu, na kote ameacha mbegu.
na kote ameacha mbegu.
Lili, kuna ile tunasema empathy, eh? Hebu vaa kiatu cha mwingine alafu usikie maumivu yake yakoje. Bahati mbaya, kijana ambaye anaweza kulala na wanawake watano sita, maanake ni kwamba kuna pati ya maisha yake, pati ya hisia zake, kuna mahali
Mchora mbegu.
Pamekuwa scratched, yeah.
pamekuwa sio scratched, pamepigwa, pamepasuka, pamekatika. Bahati mbaya, badala ya yeye kudili na maumivu yake, anayatoa kwa watu wengine, kwa sababu unaweza kukuta ni kijana ambaye ameona mamake akiteswa sana, ndani yake akasema hivi, mimi ni wapendwa wasichana kwa sababu gani? Mi mamangu tu mwenyewe amekuwa akipigwa kila siku. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapopita kwenye experience fulani, kuna kawaida ya kwenda either kushoto zaidi au kulia zaidi. Sasa huyu definitely ameenda kushoto zaidi kwa sababu chochote alichokipitia, maumivu yake anayatoa kwenye roho za wanawake. Sawa. Pale anapoharibu maisha ya mwingine, pale yeye ndipo anapoona raha. Kwa hiyo definitely yeye ni sadist. Bahati mbaya, wengine hata hayuko kwenye huu mstari tunaosema, yeye anakwenda just for fun, yaani ile kuingia kwa huyu, kuingia kwa huyu. Kuna kipindi niliwahi kusema kwamba vijana wana sharpen skills zao za sex, za sex. Kwa hiyo wanapokutana na wanawake ni kama kuweka wao wako kwenye mazoezi. Sasa unaweza kukuta na huyu kijana naye sperms zake ni, na kila msichana anayekutana naye ndio siku ya kupata mimba. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sitaki kusema ni kiroho zaidi, lakini kuna watu wengine ambao ni destiny breakers. Yani yeye ni mbomoaji na ni mvurugaji kwa hatima ya mtu yoyote anayekutana naye.
Wa hatima ya mtu.
Hata kama atakupenda namna gani, lakini atakuvurugia tu hatima yako.
Yeah.
Sasa vijana wa sampuli hii, mimi ninavyoielewa zaidi kisaikolojia, kila unapokwenda unaenda kutengeneza the new imprint, the DNAs, na wewe mwenyewe mtazamo wako wa maisha, jinsi gani umekutana na huyu, ndo ile ya kusema umekutana na Makonde, umekutana na Makua, umekutana na Mkavirondo,
Yeah.
Kabila zote
kabila zote wewe umejiimprint ndani yako. You will never be the same. You will never be the same. Na niwaambie watoto wangu wa kiume, kwa yoyote ambaye anaona raha kuchomeka chomeka, jua kabisa wale mabinti hawaharibikiwi. Wewe ndiye unayeharibikiwa zaidi, kwa sababu kama ni maumivu ni wewe umeyabeba, wewe ndiye unayevurugwa. Tukiangalia hata kwenye kutu, chombo chenye kutu ndicho kinachoharibika, chombo chenye hasira ndicho kinachoharibika. Mimi unayenifanyia hasira, maskini hata sijui kama unanifanyia hasira, mimi najua unanipenda.
Yeah.
Kumbe mwenzangu unanimwagia hasira zako za tangu utoto, unakuja kunimwagia mimi. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza hataweza kuweka mahusiano, kwa sababu kuna vilio vya wanawake 17 ambao amewavunja moyo. Kuna watoto 10 ambao wanalia hawajui baba yuko wapi. You will never be the same. Na bahati mbaya ulijua kuna mtoto pale, ulijua kuna mtoto pale, ulijua kuna mtoto pale, na kote ukakataa, ukasema a mimi sio mtoto wangu, mimi sio mtoto wangu. Trust me, kuna siku utaamka utalia, kwa sababu conscious ya kwako itasema na wewe, na usiombe Lili conscious yako ikasema na wewe.
Please, please, conscious ndo mawazo ya kina au mawazo ya kawaida?
Mawazo ya kina.
Ya kina
Usiombe mawazo ya kina ambayo unaamka nayo saa 8 usiku. At that point dunia nzima imelala, hakuna mtu wa kumuimpress.
ndo mawazo ya kina.
Uko wewe na nafsi yako na malaika wa Mungu wakati huo wako wanatembea na wewe.
Wanakusikiliza.
Kwa hiyo yenyewe itakuhukumu na utajikuta. Ndo sababu unaweza kukuta maskini mtu ana akili nzuri lakini hawezi kufanya kitu cha maana, ana uwezo wa kutengeneza pesa, ataishia kuwa maskini kwa sababu kila anaposema na conscience yake inamhukumu.
Bi Jamila, cha mwisho labda cha kumalizia.
Cha mwisho niseme maisha unayoishi ni uchaguzi wako.
Wewe unajua au haujui? Hilo la kwanza. La pili, tunaishi kutokana na tulivyowaona huko nyuma tulioishi nao. Ukikuta kama mama yako alizaa bila kuolewa, na wewe utaishi hivyo hivyo. Kama baba yako alikuwa anacheza kwenye uwanja, kila uwanja nao ukuta afa anatambaa, nafikiri naeleweka. Kama baba yako alikuwa na tabia ya kucheza na uwanja afa anakimbia watoto, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo vitu vingine tuache tu law of nature ifanye kazi, hatuwezi kuvirekebisha. Ila ukiamua kubadilika kupitia Women Matter, utabadilika.
Asante.
Okay, mi naona Aunty Sadaka ameongea mengi sana ya msingi ambayo hata mimi nimekuwa namsikiliza. Ninachoweza kumshauri mtazamaji wetu ama yule ambaye amepata tukio kama hili, try to control yourself. Yani jenga self confidence kwamba unaweza kucontrol any situation itakayokuja mbele yako, hata kama umeumizwa na mume wako, umeumizwa na mpenzi wako, usitake kuanzisha mahusiano kwa haraka sana. Na hata kama imeshatokea bahati mbaya umefanya hivyo, jiambie kwamba you will never do it again, hautafanya tena. From now on, anza kuweka misimamo yako binafsi kwamba hakuna kitu kitanitoa kwenye hizi commitment ambazo nimeingia. Yeah.
Kitu kizuri zaidi Lili na Vai na dada Jamila, maamuzi unayoyafanya wakati ukiwa umerudisha hisia zako chini, yaani ni lazima utafanya kitu ambacho kitakutoa kwenye vurugu. Lakini ukifanya maamuzi wakati hisia zako zimechemka, mwisho unakuja kujipiga wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama Vai alivyosema, hebu kaa uangalie ni jinsi gani unaweza ukajitendea wema.
Kweli kabisa. Yaani fact.
Jitendee wema wakati ambapo ndani kuko shwari.
Swali.
Tafuta wakati ambao uko shwari, halafu ufanye maamuzi.
Biwa shwari unakuwa katika mudi gani? Tusaidie hapo. Kutulia shwari.
Shwari ni
Uko katika mudi gani? Shwari.
kuwa shwari ni wakati ambapo hakuna mihemuko ambayo hasira, kisasi, furaha iliyopitiliza.
Tusaidie. Kama ipi? Furaha, furaha.
Umeona, furaha iliyopitiliza kwamba lazima nitamkomesha huyu mtu.
Pombe kupitiliza. Na pombe kupitiliza.
Wengine wanakunywa pombe na uzuri, kuna wengine akinywa pombe ndio time ambayo mind yake inakuwa laser sharp. Umeona? Kwa hiyo kubali tu kabisa kwamba nitafanya maamuzi yangu wakati sijalewa, sijapitiliza, niko kwenye balance.
Sasa watu hawajitambui kwamba sasa hivi niko katikati au niko depressed au niko normal, hawajitambui. Wanafanya maamuzi wakiwa katika nani mudi hizo hizo na tunavurugana mpaka
Kwenye kutokea kipindi hichi basi wataweza kujitambua. Ni ombi langu kwako wewe mtoto wa kiume ambaye unanisikiliza, kama unanisikiliza na uko hapa, ninakuomba utulie. Utulie kabisa, ufikirie ni wapi uliacha mbegu. Ni wapi uliacha mbegu ili uanze kuzitrace hizi mbegu, kwa sababu huwezi kujua mtoto uliyemkataa baadaye akaje kuwa nani.
Azitrace asipeleke wapi?
Na atrace alafu aanze, tafuta tu mama zake, tafuta mama zake. Habari yako Lilian, I'm telling you.
Na Sadaka, mnataka kuvunja ndoa. Mimi mume wangu akatrace mbegu huko azije, alafu azipeleke wapi?
Atafute. No, atafute.
Azichukue azipeleke kwao.
Mtoto hana kosa.
Vai, hatuvunji ndoa, tunatafuta
Vai, mtoto hana kosa. I'm
sasa
amani ya roho
telling you.
anataka azilete wapi?
wa mume wako.
Akatafute stress, alafu apeleke wapi?
Tracy, Tracy.
Atrace apeleke wapi?
Anasema asilete watoto kwake, atakaye nao
Damu haipotei, damu haipotei.
Washauri vizuri kwamba watrace, wakishavitrace wavipeleke
Akisha trace,
wapeleke kwa mama zao, kwa mama zao.
kwao huko au kwa mama zao. Mimi aniache na watoto
yani
Nisema
wangu.
atunze.
kitresi watoto wako na mtoto, awapeleke
Tafadhali.
Naona wanawake walivyo.
huko huko kwao.
Auntie Sadaka, unawasikia?
Hey.
Atakayevunja majanga, atakayevuna matokeo majanga, atavuna na ndugu zake.
Kila mtu majanga hula na wakwao.
Trace mbegu zako ukisha,
Apeleke kwao, kwa mama yake.
Jamila, naomba niwaambie kitu.
Aunt Sadaka, niambie.
Jamila, ngoja nikwambie kitu. Unajua ndani ya familia tuna maumivu mengi sana.
I'm telling you.
And sometimes hatujui kumbe either mimi au mume wangu amebeba mahali maumivu ya mtu.
Kuna damu inalia sehemu. Yes.
Kitu anachosema Lili ni hivi, make peace na nafsi yako.
Yes. Thank you.
Ehe, lakini asiniletee mimi kwangu.
Kama inaweza, si ni mbegu yake, wewe si mke.
Vyovyote itakavyokuwa, lakini atengeneze peace.
Apeleke kwao. Yaani usiniambie Lili. Ngoja nikuulize.
Atakuletea mbegu mama, utalea.
MC wetu anaenda kutrace mbegu zake anakuta ziko 7 huko. Sikio anakuja na kinoa kimejaa.
Ndio tunafungua nani? Nani center.
Anakuja na kinoa, mama, nimesha trace mbegu zangu hizi
Anakuja na Noah.
Lili, unafungua senta.
hapa.
Maliza Lili.
Lili, unafungua senta.
Tunafungua center.
Lili, unafungua senta.
Maliza Lili.
Tutafungua center.
Kama una watoto huko walete.
Unafikiri? Tutafungua center.
Baba, nenda katrace mbegu zako.
Katresi lete mtoto huko. Msimalizie.
Hashtag kaka Tracy mbegu.
Apeleke kwao.
Ukishazipata rudisha nyumbani, lea. Na mke wako huyo uliye naye, leeni.
Nyumbani
Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters. Nisemaje zaidi ya kusema God bless you, love you so much. Endelea kutufuatilia, tupigie simu, tupe ideas and all that. Bye bye.
Thank you.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.